Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Juni 24. Somo lisemalo, kumbukeni mwito wenu mkuu. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba ishiye mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlionayo. Waraka wa pili wa Petro 1 mstari wa 12. Haidhuru tumekuwa tukisafiri kwa muda mrefu kiasi gani katika njia ya uzima wa milele, kila mara tunahitaji kusimulia rehema za Baba yetu wa mbinguni kwetu na kukusanya tumaini na ujasiri kutoka kwenye ahadi za neno lake. Petro alitambua thamani ya uangalifu wa kudumu katika maisha ya Kristo na alihisi kubidishwa na Roho Mtakatifu kuwasisitiza waumini umuhimu wa kuwa na uangalifu mkubwa katika maisha ya kila siku. Kuwakumbusha hayo kila siku. Lo, laiti tungezingatia akilini mwetu mambo yale yanayohusu ustawi wetu wa milele. Tusingejihusisha na mazungumzo ya kipumbavu na yasiyo na maana. Kazi yetu ya maisha iko mbele yetu. Ni kazi yetu kujitahidi zaidi kufanya imara kuitwa kwetu na uteule wetu kwa kutii maagizo yaliyo wazi yaliyopo katika neno takatifu la Mungu. Kuna mambo mengi yasiyofaa ambayo tunaruhusu yapite bila kutambuliwa. Wakati kwa mazungumzo yetu ya utauwa tunaweza kuweka mfano wa utendaji wa haki ambao utakuwa ni karipio la kudumu kwa watenda maovu. Hatuwezi kumudu kwa mfano wetu kuonekana kuruhusu uhalifu. Kuna mbingu tupaswayo kuipata na kuzimu ya kuikimbia. Katika makanisa makubwa yenye waumini wengi, kuna hatari kubwa ya ushushaji wa kiwango. Pale ambapo waumini wengi wanapokusanyika pamoja, wengine wanakuwa wazembe na wasiojali kuliko ambavyo wangekuwa kama wangetengwa na kufanywa kusimama peke yao. Lakini hata tunapokuwa taabuni, tunaweza kukesha na kuomba na kuweka mfano katika mazungumzo ya uchaji Mungu ambayo yatakuwa ushuhuda wenye nguvu kwa ajili ya wema. Hatuwezi kumudu kuzungumza maneno ambayo yatawavunja moyo wasafiri wenzetu katika njia ya Mkristo.
Yesu alitoa uhai wake ili kwamba tuweze kuketi pamoja naye katika utukufu. Milele zote Yesu atabeba mikononi mwake chapa za misumari katili ambayo kwayo aligongomelewa katika msalaba wa Kalvari. Kwa sasa tunafanywa kufaa kwa ajili ya wakati ujao, uzima wa milele. Na punde, ikiwa tu waaminifu, tutayaona malango ya mji wa Mungu wetu yakizunguka kufunguka kwenye bawaba zake zinazometameta, ili kwamba mataifa ambao wameutunza ukweli waweze kuingia katika urithi wao wa milele. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Kumbukeni mwito wenu mkuu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuhusu wito wetu mkuu tulioitiwa kwao. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi